Siku ya leo. Huenda sauti yangu ikawa sio rafiki, lakini naamini wataobahatika kunisikiliza wanaweza wakaelewa T.R.Msigwa anazungumzia nini. Nukta ya kwanza ya mazungumzo yangu mafupi katika siku ya leo, tunajiuliza tumedhaminiwa au tunadhaminiwa au tunasaidiwa kwa kipindi kirefu sana, na anayetusaidia akiishiwa, nani anabeba mzigo huu? Au tumejipangaje kubeba mzigo huu? Au tunawezaje kuondokana na mzigo huu? Ni swali ambalo mimi najiuliza. ARV kidonge kimoja, ingelikuwa Mtanzania ananunua au kingekuwa kinauzwa, inakulazimu ukanunue bila kutizama madhara yake, ingegharimu shilingi 17,000 au 22,000 kwa kidonge kimoja, na sio second line. Sasa ingelikuwa tunanunua na Watanzania wako zaidi ya milioni 1 ambao ni positive, ingelikuwa kila siku taifa linaingiza kiwango gani kutokana na changamoto hizi? Na kwa mujibu wa vidonge hivi, ukila leo hutoacha kula mpaka unazikwa, chenyewe unakiacha kwenye kabati. Ni vizuri tukajiuliza, naamini unajua, au nichukue fursa ya kukukumbusha, ni vyema ukachukua hatua madhubuti ili kuepuka changamoto zinazotokana na kutokudhibiti hisia zako. Lakini nimeanza na swali moja la kusema, anayetusaidia akishindwa kutusaidia au kapungukiwa kiwango cha kutusaidia, ikatokea inatulazimu sisi wenyewe tujisaidie, ni hatua gani madhubuti zinazoweza zikatusaidia ili kuendana na uwezo wa kununua dawa hizi? Au tumejipangaje ili kukabiliana na changamoto hizi ambazo zinawakabili walio wengi? Nikakupa hesabu ndogo tu. Tuchukulie mfano watu milioni 1, na kila siku mtu anatakiwa atumie kidonge kimoja. Kwa maana hiyo, kila siku vidonge milioni 1 vinatakiwa vinunuliwe na vitumike. Ni kiasi gani kama tungelikuwa tumefikiri kwa kina na tukapata jawabu zuri, tusitegemee kusaidiwa.